Naitwa Dr. Tegemei Omar Mtambo, ni mganga mfawizi kituo cha afya Ikwiriri. Kituo hiki kilianza mwaka 1974 kama zahanati na kikaja kupandishwa hadhi katika levo ya kituo cha afya mwaka 1988.
Kwa kweli tangia kipindi hiko hapa huduma za afya tulikuwa tunazipata, lakini hazikuwa huduma zile sahihi, ila sasa hivi tumeboreshewa kituo chetu.
Haya, katika upande wa watoto uko vizuri, upande wa operation upo vizuri, upande wa x-ray upo vizuri, huduma ya wazazi, haya, operesheni za wanaume zote zipo vizuri, tunashukuru.
Tulikuwa mara nyingi sana hizi huduma tunazipata eneo la Mchukwi. Unatembea ni zaidi ya kilomita 30 au mpaka 40 naweza zikafika kutoka hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto.
Kama sio ambulance, kwa gharama ya kawaida itamlazimika sio chini ya shilingi 60,000 mpaka 50,000 kwenda tu. Kwa hiyo kwa wananchi wetu hawa walivyo na uchumi duni, unawakuta inawagharimu sana. Na hata ukiwapeleka kwa ambulance unalazimika kumsafirisha mgonjwa kwa mafuta karibu lita 20, ambayo kwa sasa imetupunguzia gharama. Utakuta tu sababu ni x-ray tunamfanyia hapa, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Mchengerwa kafanya vizuri, ana mpinzani, wametoka viongozi wengi na wote wazawa hapa Ikwiriri.
Mchengerwa anajitahidi, tena anajitahidi, hana mpinzani, wamfanyie tu songo mbingo, lakini wana Ikwiriri wote tumemkubali mpaka mashambani mo vijijini, tena tumemkubali vibaya mno.
Ninaamini kwa kadri siku zinavyoenda mbele huduma zitazidi kuboreshwa zaidi, tutakuwa tuna haja ya kusafiri kwenda mbali labda mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru sana katika haya. Nafikiri jitihada hizi ambazo viongozi wetu wanaziweka, tunashukuru ziendelee kuendelea kuwepo au kufanyika. Sisi tunaendelea kubarikiwa na tunaendelea kupenda kutumia kituo chetu hiki cha afya cha Ikwiriri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.